Hanaga shida huyu malaika wetu huyu. Wewe tulia tu kabisa, tulia kabisa. Kwa huyu umefika kabisa. Yuko safi.
Rigeso, naona umekuja na mgeni.
Ya, nimemuleta ise.
Okay, karibuni.
Hasa Malikia. Kilichotuleta hapa bado bwana, yule mtu bado anatufuatilia. Hicho ndio kimetuleta hapa.
Nalifahamu hilo. Matukio yote nayaona, wala sio kwamba siyaoni. Yaani mambo yote yanayofanyika nayafahamu. Kukimbizwa kwako mpaka unaiokota ile simu najua. Na kukimbizwa kwenu mpaka anawatokea kwenye ule mwembe nafahamu pia. Ila tu niwape angalizo moja, na mliweke akilini hili. Sasa hivi Mzee Ntale ana mbinu moja, anakuwa anategesha vitu. Kwa kweni makini sana na mnachokiokota. Ukikutana na kitu chochote kile njiani, tafadhali kipuuze na uende zako. Aidha simu kama uliyoiokota wewe, au pesa, au kitu chochote kile cha thamani, usikiokote. Huo ni mtego wa Mzee Ntale. Kwa chonde chonde, jamani, ndugu zanguni. Wakati mwingine mtakuwa mnaniona kwamba mimi siwasaidii, ila kuweni makini, nawasaidia sana. Na binti yangu nilishampa nguvu za kuwalinda. Ila msiwe mnafanya vitu kwa makusudi mkilenga yupo wa kuwasaidia. Mengine huwa ni majaribu. Unakuta wakati mwingine mimi niko kwenye ibada au niko kwenye mambo mengine nasaidia wengine. Kwa kuweni makini. Hiki kijiji Mzee Ntale anataka kukichafua. Ni hayo niliyokuwa nawaambia. Au labda kuna tatizo lingine?
Hakuna tatizo. Ni hilo hilo tu.
Hii safari ilikuwa ni ndefu sana. Hii safari ilikuwa ndefu sana. Lakini afadhali nimerudi salama. Na cha kujivunia ni kitu kimoja, nimeongeza nguvu kubwa sana, na hii nguvu niyoongeza, hamna mtu tena wa kunishinda. Watoto wadogo wadogo tunakutana napigwa makofi mimi. Nimeongeza nguvu. Kwa ni kazi kwangu ya kumtafuta. Lakini nimechoka. Safari ilikuwa ni ngumu. Lakini nimefaulu mtihani wote, nimeumaliza. Basi sawa.
Ligeso, mniambie shida nini ambayo imetokea huko? Hebu niambie vizuri. Shida nini?
Nilikwambia ile simu ile.
Simu imefanyaje simu?
Najua kakangu.
Ndiyo.
Juzi juzi makati pale hivi nilikuwa mishemishe zangu pale. Kuna mwembe fulani hivi.
Ndiyo.
Baada hapa nikakuta pale simu pale. Na pale nilipochukua ile simu.
Simu. Sawa.
Nikamaliza kuichukua nikakimbia na kukimbia, nikakutana na huyu jamaa tena nikamuuliza, nikamuonyesha. Kwa hii simu naijua? Yapo. Hii simu naijua? Naambia hii simu naijua. Ni ya nani? Ya Mzee Ntale. Sasa Mzee Ntale mimi simjui.
Sawa.
Maki hawa mimi ni mgeni.
Kabisa, najua wewe ni mgeni katika hiki.
Kwa hiyo ndio maana simu hii ndio inataka kutuletea nini? Kesi. Naona.
Hapa
Tumekimbia pale, tumefika pale tena tukachukua tena huyu jamaa tunapiga tena story. Tukafika tena kwenye mwembe pale tukalikuta toto pale imelala na limevaa nguo jeupe hivi. Imejikunja pale.
Sawa.
Tena kusema pale nikajiuliza kichwani. Wewe si ni yenyewe kabisa la kule hivi msituni. Nikajiuliza ni yenyewe hili. Unaona? Baada tukatazama tukajiangalia tena sisi. Tukaja kuangalia hivi. Tukakuta tena nyoka.
Nyoka.
Nani asimame hapo? Tukajichimbia kukimbia.
Ah, ndo.
Sasa baada mimi make mimi sipajui huko. Mimi nikamfuata huko kukimbia huyu. Make ndio mwenyeji.
Unajua
Nimekuja kuangukia hapa.
Unajua mmevamiwa.
Mmevamiwa na nani?
Kwenye hiki kijiji hata ukiona ndara njiani huwa hawachukui. Yaani ukiona chochote njiani pita.
Kaka umeona kaka. Yote hujanielezea yote kaka.
Lakini ukumbuke mara kwanza nilikwambia umejipanga kweli?
Sawa nimeona, lakini ila yote yanayotokea kaka, yote ni wewe. Umesababisha yote, hujanielekeza kabisa. Wewe uniambia tu kwamba kuna uchawi. Unielekeza tu basi, kaishia hapo. Hujaongeza tena maneno mengine.
Nifutwe machozi na nani? Na nani mi nifutwe machozi na nani? Mapenzi. Haya mapenzi.
Selemani. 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 Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka kidogo.
Kaa hapo. Selemani. Kutoka niondoke. Hamna mtu aliyekuja hapa.
Mkuu, niliambiwa kwamba na wazazi huko njiani. Nikaona nikakutafute. Nilipotoka kutafuta nikakutana na yule mdada. Nikampa maelekezo kwamba akusubiri wewe.
Sawa. Ni vizuri. Huyo aliyomwibia vitu liendapo?
Ndio niliendapo. Lakini alinifanyia kitu kibaya sana.
Kitu gani? Mbona ule mtu hana kitu chochote kile?
Mkuu, katika hichi kijiji siku hizi anatumia Biblia.
Nimekuelewa. Sikia nikwambie. Ule anayotumia Biblia hana imani. Ni vizuri sana kumpata. Ule bibi anatumia Biblia hana imani. Kwa hiyo kwetu ni mwepesi mno tunampata. Sawa?
Ndio.
Watu wanaotumia Biblia wote humu mimi nawajua wote. Kuna wengine wameshikilia Biblia ni mradi tu. Ile Biblia unapoishikilia inapaswa na imani.
Ni kweli nakubali kwa mimi nilikutana na mzee Ligeso. Tena hiyo siku ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilikutana na mzee Ligeso. Lakini tulikuwa tunapiga story kama story zingine. Basi katika yote mimi nilikuwa naomba mnisamehe tu kwa hayo niliyoyaongea, kwa sababu najua nitakuwa nimewakwaza katika mioyo yenu. Haikuwa kusudi langu. Nisamehe sana dada yangu.
Pia na Salome, naomba unisamehe kama nilikukwaza kwenye upande wako, naomba unisamehe. Sitarudia, tutaishi vizuri kama zamani.
Sawa, nimekusamehe.
Kingine mdogo wangu, mimi sina kinyongo na wewe, sina kabisa. Kilichopo nikupe ulinzi ambao utaweza kukulinda wewe, maana hata mzee Ntale naona alishachukua nywele zako na mzee Ligeso kashachukua nywele zake, ila ni watoe wasiwasi tu, hata wafanya kitu chochote kile kibaya, anajisumbua bure tu. Hizi ni pini, usiogope. Kwa kuzitazama pini hizi ni kama pini za kawaida sana, lakini zina nguvu ya kutosha. Salome, ongezea na we nguvu hapa. Sogea, sogea, usiogope. Salome mwanangu, hii pini utampatia mzee Ligeso. Mimi narudi tena kule kwenye ibada zetu, si unajua tena muda bado haujafika. Haya, chukua. Ila waambie wawe makini sana. Mama mdogo wako baada ya masaa 12 utamzindua, sawa? Haya basi, ngoja mimi niende kwanza.
Ni huyu kunasema
Ndio.
yeye wakumbushe wazazi shida yake iliyokuleta hapa.
Nilikuwa nimekuja kufuatilia lile swala kwa sababu kuna siku nilikuja nikamkuta huyu kijana wako akaniambia kwamba umetoka umeenda Zambia. Sasa ndo akanielekeza akaniambia nije leo.
Ondoa shaka, una bahati. Umekuja na mambo mangapi?
Kuna masharti nilipewa na kijana wako kwamba nije na ile jina la yule aliyenichukua vitu vyangu.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikufanyie haraka, sasa hata muda inao mchache.
Usiogope, tulia.
Huyo mtu ni mdogo sana, ameyakoroga. Kisha mwangalia kwenye vipimo, naomba nitajie jina lake.
Jina lake anaitwa Bibi Kicheko.
Oh, Bibi Kicheko, niko namjua. Nimekwisha hiyo. Nianze kwa kule nyuma ya kabati niletee ile dawa. Unisikilize kimakini. Hapa tunaenda kumfanya kipofu, hataona tena. Unaelewana? Kama utaita mchezo wewe mwenyewe na masharti ninayokupa wewe mwenyewe nitakumaliza.
Wewe
Acha kuogopa. Kama hivi. Unachukua moja hapo unatupa. Amekuwa kipofu moja kwa moja. Lakini sikumaliza kutupa humu, usiage mtu. Unasimama na kuondoka mpaka kufika nyumbani kwako. Usisalimie mtu yoyote yule na usiongee na mtu yoyote yule. Nahitaji watu jasiri kama wewe. Shamumaliza, ondoka na usigeuke nyuma na usiongee na mtu yoyote mpaka kufika nyumbani. Kama ukiongea na mtu yoyote yule, kutupa.
Mama aliniambia baada ya masaa 12 nimzindue mama mdogo. Sasa muda umefika, nguvu itakuwa imeingia. Madogo, amefanya nini mama mdogo wako? Rafiki yangu, nenda nyumbani, wewe utakuja kesho. Ndio mbaya tu, mimi nakutembelea wewe unanifukuza, lakini sawa, ngoja niende.
Jamani, mashabiki wafuatiliaji wa Ndoto Yangu, tunaombeni msichoke kutufuatilia, japokuwa movie zetu kutoka huwa zina changamoto kidogo, ila tunaombeni jamani, msituchoke, tunawapenda.